Yes, bwana, kama unavyoona tupo Terminal 3 tayari. Zari the Boss ameweza kufika kwenye viwanja hivi, yuko na Tiffah, yuko na Nillan. Tayari tumekuja kuwapokea hapa Terminal 3. Mama Diamond ameweza kukutana na wajukuu zake hapo, wanazungumza mawili matatu kuhusiana na safari ilikuwaje, nini mambo yamekuwaje. Uncle Shamte pia naye yuko hapa.
Inakuwaje?
Yes bwana, Bona TV tukikujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa Terminal 3. Tunamwona hapa Zari akikumbatiana na Mama Dangote, akikumbatiana na Uncle Shamte, kuja na familia yake. Huyu ni Nillan, huyu ni Tiffah, ni kitu kizuri.
Za safari.
Tena since last year.
It's always good to be in Tanzania. Yani ni home. Tanzania imeshakuwa home, so it's always beautiful to be here, yeah.
Sure. Watu wanaweza kujiuliza sana, why you in Tanzania right now?
Nimekuja kufanya kazi za kids na ambassador work with kids companies zinafanya soft care, pads, diapers na vitu vingi.
Yeah.
So yeah, and then on top of that, I decided to drop the kids off here for their father, yeah.
Okay. Lakini watu walitegemea ungekuwa ni mtu wa kwanza kupost kuhusiana na Diamond nominated for BET.
I will post. There's no pressure. Jamani, there's no pressure. I will post. Yeah, because he's already nominated. He's one of East Africa's greatest. So there's no pressure. I will post.
Mategemeo yako ni yapi labda kwenye hiyo nominees na watu wawili ambao wamekuwa nominated nao, Wizkid pamoja na Burna Boy, tunashinda?
They're all great artists, so may the winner take it home.
Okay.
Yeah.
Kuna maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kati yako wewe na Mange Kimambi. Je, kuna nini ambacho mnagombania?
She's not worth talking about. She's not worth talking about. She's not worth talking about. Yeah.
Jamani, swali la Mswahili limeweza kuleta tafarani hapa.
Picha ambazo tumeziona wewe na Simba
Jamani, kama unavyoona kabisa ndugu mtazamaji wa Bona TV, swali la Mswahili limeweza kuleta tafarani hapa kuhusiana na ule ugomvi ambao vile vijembe ambavyo vilikuwa vinatupiana sana kwenye mitandao ya kijamii. Zari ndo huyo tayari ameshafika Tanzania na ameweza kupokelewa na familia Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, lakini pia ameweza kuja na wanaye Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo haya ndio yanaendelea hapa Terminal 3.
Okay. Kikubwa niwaambie tu mwenye mji amefika, kwa hiyo wasanii msije mkasema tena tunanyonya muziki wenu. Hamna kutoa nyimbo mpaka aondoke.
Bwana, hayo ni maneno ya Juma Lokole, ameweza kuzungumza kwamba mwenye mji tayari ameshafika na Mama T leo ameweza kukanyaga tena kwenye ardhi hii ya Tanzania, na tupo Terminal 3, tumekuja kumpokea sisi kama Bona TV, na ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na ujio wake wa hii safari na kitu gani ambacho amekuja kufanya, lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na tuzo ambazo Diamond Platnumz ameenda kugombania, tuzo za BET ni tuzo kubwa sana ambazo na pia Mama T ameweza kugusia hili, na tulimuuliza kwa nini hajaposti na ametoa sababu ya kuto kuposti na vitu kama hizo. So endelea kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kulike na kushare pia. On the MRC ni Tavida Mswazi, behind of the camera yuko mwanangu mwenyewe Renzi 18 Maestro. Good day.